Asante sana. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu wa sisi waelewe hivi katika. Mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Hatuwezi, kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Kiongozi bora atatoka ndani ya CCM. Nataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo katika serikali. Leo Tanzania inajivunia, leo dunia inajua kwamba CCM ndiyo chama ambacho kinachohakikisha kwamba nchi yetu kwanza inakuwa ni nchi yenye amani, maana bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo. Jambo la kwanza kuwa na amani kwanza. Kwa hiyo CCM imehakikisha amani imekuwepo. Lakini tunaye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani watu walikuwa wanasema, huyu mwanamke ataweza kweli? Ataweza kweli mwanamke huyu? Lakini alivyoanza kazi Mama Samia, kila mtu akaanza kuimba haleluya, na wengine mpaka tenzi za roho wakaanza kuimba. Huyo ndiyo Mama Samia. Na leo tuna mapokezi ya kumpokea kijana wangu Paul Christian Makonda. Mimi nakumbuka huyu uongozi wake ameanza muda sana, na kwa bahati nzuri amelelewa na kijana wangu, Mungu amrehemu, amelelewa na kijana wangu Mzee Samuel Sitta, amemlea Makonda huyu, kama unamwona Makonda amelelewa na Mzee Samuel Sitta. Ni mtu ambaye unaona kabisa sio mtu. Kuna watu walikuwa wanajiuliza wakati sasa Makonda ndio amekuwa katibu wa itikadi siasa na uenezi, wengine wakawa wanasema sasa wale wenye roho za kishetani wakawa wanasema huyu sasa si atalipiza visasi. Unajua ukiwa na roho ya kishetani roho inakuja ya kisasi kisasi tu. Sasa Makonda kauli yake ya kwanza, na nukuu, nakumbuka amesema wale wote waliokuwa wanakaa na hofu wa kuamini kwamba atalipiza kisasi, mimi nimewasamehe, kwa sababu ndani ya moyo wake hofu ya Mungu imetawala. Nataka waelewe hivi, hofu ya Mungu imetawala. Lakini kwenye mkoa huu tunaye mwenyekiti wa CCM ndugu Kimbisa. Kimbisa anafanya kazi nzuri, Watanzania wanajua. Tunaye katibu wa mkoa anafanya kazi nzuri pili. Lakini tunaye mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kijana wangu Anthony Mavunde, ni mbunge ambaye halali kuhakikisha wananchi wa mkoa wa jimbo hili wanapata maendeleo. Nani kama huyu? Kwa hiyo Makonda, mimi nataka nikwambie kama kijana wangu, nikiwa namalizia kwa ufupi, nataka nikwambie Makonda, kama kijana wangu, wewe ni mtendaji wa kazi mzuri sana. Watu wakasema sema maneno, lakini ulitumia hekima ya kukaa kimya. Na hekima hiyo ya kukaa kimya Mungu ameweza kukuheshimisha leo. Makonda, wewe sio bora kiongozi, wewe ni kiongozi bora. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hivyo. Watu wanasema sema maneno ya hovyo hovyo, maneno ya kipumbavu pumbavu tu. Na mimi naamini hata wale jamaa wa upande wa pili, wale ni waseme wale jamaa wa upinzani wanaosema upinzani, ninaamini wewe ndiyo mtu ambao sisi kama wazee tumeshazeeka sasa, tumekuachia wewe, utakwenda kushughulika nao hapo. Sasa baada ya kutamka hayo, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Pia nampongeza katibu mkuu taifa ndugu Daniel Chongolo kwa utendaji wake wa kazi mzuri na viongozi wengine, makamu mwenyekiti. Kwa kumalizia, naomba nikamalizie na sauti hii kwa ufupi sana, tuisikilize sauti hii kwa ufupi sana kwa kumalizia. Na hapa tunakwenda kumsikiliza sasa mheshimiwa, huyu ni mbunge lakini wa chama kingine, naye anaipenda CCM, mbunge wa viti maalumu Halima Mdee anaipenda CCM, anaelezea. Mheshimiwa Halima Mdee, tuelezee unavyoipenda CCM.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nampenda sana kakaangu Makonda.
Na mtu ukiwa jasiri unafanya kazi uogopi, ni lazima kuna watu watatokea wataongea maneno ya ajabu ajabu, lakini Makonda amenyoka kama simba. Msimamo wake wa utendaji wa kazi kuhakikisha kwamba chama kinakwenda mbele, hajatetereka, yuko pale pale. Hongera sana kaka yangu Makonda. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naona naye mheshimiwa mzee John Samuel Malecela alikuwa na machache.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha. Kwa hiyo hata Makonda ukimwangalia ni mtendaji wa kazi mzuri, tumpigie makofi mengi mengi Makonda. Makonda, wewe ni mtu ambaye una hofu sana ya Mungu. Nimefurahi sana kumwona hata Mheshimiwa Anthony Mavunde ni kati ya wabunge katika huu mkoa wa Dodoma, jimbo hili wanafanya maendeleo mazuri sana. Mavunde, kazi unayoifanya ni kubwa, naomba tumpigie makofi akiwa na mkuu wa wilaya.
Lakini naye mwenyewe katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda anasemaje? Tumsikie. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, lakini sera yangu mimi ni moja. Watakapokwenda tutakwenda kushughulika nao, sawa sawa. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi nitakwenda kulipiza kisasi, lakini mimi sitolipiza kisasi kwa sababu ndani ya moyo wangu nina hofu ya Mungu kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake mzuri sana wa kazi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, kwa kumalizia tukaisikie sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, naye alikuwa na haya. Tumsikie kwa kumalizia, alikuwa na haya.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze Watanzania, mimi Makonda ninamfahamu vizuri. Makonda ni mchapakazi, na siku zote ukiwa mchapakazi ni lazima kuna watu watakupiga vita.
Mama, nakushukuru, wewe ni wa tofauti sana, Mungu akubariki sana.
Kwa sababu ninajua wewe umeanza, baadaye nitakwenda meza kuu nao watanipatia akiwemo Makonda. Na Makonda asiponipatia zawadi nitamtumbua hapa hapa yeye na Anthony Mavunde. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, nimewaachia rais ambaye ni mchapakazi,
Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu anachapa kazi mno.
Anapotembea kwenda Ulaya, kwenda nchi zingine, hakwendi kutembea kwa ajili ya starehe, anakwenda kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza Watanzania wenzangu. CCM oye.
Oye.
Asanteni sana.
Asante sana Oscar. Basi tumlete mgeni rasmi, naomba tumlete mbele yako ndugu yetu Magambo Machi Mlenga. Ila ndugu mgeni rasmi, ndugu yetu Oscar Nyerere kuna maneno amesema. Amesema umenyooka kama simba. Sasa sijaelewa simba chaweni au simba hii tunaijua. CCM oye!